Kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoweza kuthamini msiba mkubwa kama huu, kisha akatuachisha kazi watu wote, akasema wabeba yeye msiba huu kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Haya ni mambo makubwa sana Mheshimiwa Rais ametuonyesha, na sio kutuonyesha tu, ametufundisha vile. Amefanya jambo kubwa sana. Mimi binafsi nimefarijika sana kuona Mheshimiwa Rais ameweza kuwathamini watu wa dini kwa kiasi hiki na kuwathamini watu wa Morogoro kwa kiasi kikubwa hiki.
Msiba huu mimi naamini ni jambo la kushukuru sana, na nimelipokea kwa niaba ya Morogoro na kwenda mimi nakabidhi kwako Alhabib Said Mufti, na Mwenyezi Mungu awajalie subira na ustahimilivu na uvumilivu katika msiba huu mkubwa kwetu sana, na inshallah kama wanavyosema, baada ya majonzi, lakini tutaondoka hapa kusema tumejifunza nini katika msiba huu na tunamuenzi kwa namna gani Sheikh Haruna. Kuna watu wanazungumzia msikiti, kuna watu wanazungumzia zahanati, msikiti wake, madarasa yake sana.
Allahu Akbar.
Tulizungumza mambo mengi, akaniambia mimi na jambo moja tu ninalolitaka kulifanya katika Uislamu. Kwanza nataka huduma za jamii, hasa afya. Sisi tunaisahau. La pili, elimu. Nikamwambia ewa, mimi niko nawe pamoja. Akaniambia la huduma ya afya nishalianza katika msikiti, nimeshajenga, lakini nitakuomba siku moja uje unitembelee uone nilipofikia.
Jina kamili anajulikana kwa Musa Haruna Hamisi Kakozi Kamwende Bolingo. Kuzaliwa kwake, Sheikh Musa Bolingo alizaliwa tarehe 27 Machi mwaka 1980 hospitali Maweni mkoani Kigoma. Sheikh Musa Bolingo amekuwa kadhi wa mkoa wa Morogoro tangu tarehe 5 Aprili 2021. Ameasisi ujenzi wa vitega uchumi fremu za biashara kwa ajili ya maendeleo endelevu ndani ya Masjid Luqman hapa Masjid Luqman. Ameasisi ujenzi wa kituo cha afya Masjid Luqman ambacho boma limekamilika huku kukiwa na bati 100 ambazo alikabidhiwa na aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Hajat Fatuma Mwassa ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Kagera. Aidha, aliasisi ibada adhimu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake na katika msikiti huu wa Al-Masjid Luqman. Na maulidi ya mwisho nyumbani kwake ilifanyika tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2024. Na wakati huo alikuwa ameandaa maulidi ya Masjid Luqman hapa tarehe 21 mwezi wa 12 2024, lakini kutokamana na sababu ya maradhi ikaahirishwa hadi tarehe 25 Januari 2025. Sheikh Musa Haruna Bolingo amepatwa na mauti katika hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa maradhi ya sukari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.